Baada ya kuhojiwa kwa saa kadhaa kuhusiana na sakata za mamilioni ya pesa katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini Kenya EACC, maafisa wa polisi wa Tume ya Kupambana na Ufisadi wamewakamata gavana wa sasa wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma magharibi mwa Kenya Wycliffe Wangamati baada yao kujisalimisha katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini Kenya kufuatia hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuidhinisha mashtaka ya ufisadi dhidi yao. Gavana Barchok pamoja na washukiwa wengine kadhaa watashtakiwa kuhusiana na udanganyifu katika ununuzi, mkinzano wa maslahi na ufujaji wa fedha za umma na kujipatia mamilioni ya pesa kinyume cha sheria. Awali, juhudi za gavana huyo kuzuia kushtakiwa kwake ziligonga mwamba baada ya mahakama kuu jijini Nairobi kukataa ombi lake la kuzuia mashtaka ya ufisadi kuidhinishwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ya ODPP. Barchok alikuwa ametafuta maagizo ya dharura ya mahakama yaliyonuia kuzuia kukamatwa na kufikishwa kwake mahakamani, lakini Jaji Bahati Mwamuye aliamuru kwamba kesi hiyo lazima iendelee, ambapo aliagiza iwasilishwe kwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kufikia Jumanne hii. Gavana Barchok na mwenzake wa zamani Wangamati wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani kabla ya kuwasilishwa kwa mahakamani Jumanne hii.
Kwa kumeenda aje? Hakuna kitu amenikalisha kutoka nilikuja hapa saa 1 na dakika 10 minutes to 8 I was here. Alafu akafanya processing by 9 I was done. Sasa nimekuwa nimekaa hadi nikiongoja.
Wanakwambia nini?
Wanasema unaenda wapi sasa? Hata sijui wananipeleka wapi. Watatuambia wananipeleka wapi.
Ukiwa huko ndani walikuwa wanasema aje?
Si wamenigrill tu ile ma fingerprints wamemaliza. Wakimaliza by 9, they were done by 9 am.
Na wakili wako anasema kwamba haya ni mambo ya siasa, ni ukweli ama wewe unasemaje?
Ni siasa, hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027, yes.
Mawakili waliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati wakitoa wito kwa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kumwasilisha rasmi mahakamani mteja wao badala ya kumzuilia katika afisi yao bila ya kumhoji. Wakiongozwa na wakili Peter Wanyama, mawakili hao wamedai kwamba tume ya EACC inatumiwa kisiasa, wakishinikiza kudumishwa kwa uhuru wa tume hiyo ya kukabili ufisadi.
Kulingana na utaratibu wa sheria ya Kenya, sisi kama mawakili ile tunataka wafanye ni kuwapeleke Wangamati kotini, kwa sababu katiba ya Kenya imesema ya kwamba wakati umeshika mtu na makosa fulani ambayo unataka ajibu, una within 24 hours, masaa 24 umpeleke kotini kufanya. Ni kwa nini wasipeleke Wangamati kotini vile sheria inataka? Alikuja hapa asubuhi sana.
Rais William Ruto amekariri kwamba serikali yake haitalegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi.
Vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni makaunti, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV. Baada ya kuhojiwa kwa saa kadhaa kuhusiana na sakata za mamilioni ya pesa katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini Kenya EACC, maafisa wa polisi wa Tume ya Kupambana na Ufisadi wamewakamata gavana wa sasa wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bungoma magharibi mwa Kenya Wycliffe Wangamati baada yao kujisalimisha katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini Kenya kufuatia hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuidhinisha mashtaka ya ufisadi dhidi yao. Gavana Barchok pamoja na washukiwa wengine kadhaa watashtakiwa kuhusiana na udanganyifu katika ununuzi, mkinzano wa maslahi na ufujaji wa fedha za umma na kujipatia mamilioni ya pesa kinyume cha sheria. Awali, juhudi za gavana huyo kuzuia kushtakiwa kwake ziligonga mwamba baada ya mahakama kuu jijini Nairobi kukataa ombi lake la kuzuia mashtaka ya ufisadi Kuidhinishwa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ya ODPP. Barchok alikuwa ametafuta maagizo ya dharura ya mahakama yaliyonuia kuzuia kukamatwa na kufikishwa kwake mahakamani, lakini Jaji Bahati Mwamuye aliamuru kwamba kesi hiyo lazima iendelee, ambapo aliagiza iwasilishwe kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kufikia Jumanne hii. Gavana Barchok na mwenzake wa zamani Wangamati wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani kabla ya kuwasilishwa kwa mahakamani Jumanne hii.
Kwa kumeenda aje? Hauna kitu amenikalisha kutoka, nilikuja hapa saa 1 na dakika 10 minutes to 8 I was here. Alafu akafanya processing by 9 I was done. Sasa nimekuwa nimekaa hadi nikiongoja.
Wanakuambia nini?
Hata sijui wananipeleka wapi. Watatuambia wananipeleka wapi.
Ukiwa huko ndani walikuwa wanasema aje?
Si wamenigrill tu ile ma fingerprints wamemaliza. Wakimaliza by 9, they were done by 9 am.
Na wakili wako anasema kwamba haya ni mambo ya siasa, ni ukweli ama wewe unasemaje?
Ni siasa, hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027, yes.
Mawakili wa aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati wakitoa wito kwa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kumwasilisha rasmi mahakamani mteja wao badala ya kumzuilia katika afisi yao bila ya kumhoji. Wakiongozwa na wakili Peter Wanyama, mawakili hao wamedai kwamba tume ya EACC inatumiwa kisiasa, wakishinikiza kudumishwa kwa uhuru wa tume hiyo ya kukabili ufisadi.
Kulingana na utaratibu wa sheria ya Kenya, sisi kama mawakili ile tunataka wafanye ni kuwapeleke Wangamati kotini, kwa sababu katiba ya Kenya imesema ya kwamba wakati umeshika mtu na makosa fulani ambayo unataka ajibu, una within 24 hours, masaa 24 umpeleke koti kufanya. Ni kwa nini wasipeleke Wangamati kotini vile sheria inataka? Alikuja hapa asubuhi sana.
Rais William Ruto amekariri kwamba serikali yake haitalegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi.
Vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni makaunti, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.